Ndugu zangu katika imani, kuna mambo mawili yamebakia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hili la kwanza bado linaendelea, ni kupeni angalizo, tambihi. Jana tumesali 26, tumekesha kuamkia 27. Na kuombeeni ndugu zangu, tusilale hata leo, tujitahidi tukeshe tena angalau kuanzia saa 8, saa 9, saa 9 mpaka ukija ukifika saa 11 kasorobo, saa 11 tayari una masaa mawili ambayo utakuwa unasema na Allah. Katika hayo masaa mawili utakuwa umepanga muda wako wa kuweza kula daku na kupumzika na kunywa maji kidogo au juisi, kwa sababu na wasiwasi tunaweza tukafungwa goli dakika za mwisho. Kuna 28 kuamkia 29, tusiiache. Wanachuoni wanasema Lailatul Qadri inahama, inawezekana ikawa ni kesho 28 kuamkia 29, na kuna wale waliotangulia. Mimi ninawaomba na washauri, hizi siku zote usiache hata moja. Kupata nusu saa au dakika 20 katika 10 la mwisho ni ibada kubwa sana kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio kipindi ambacho Allah anatoa tangazo katika mbingu ya kwanza: nani mwenye kuomba maghfira ni msamehe, nani mwenye shida ni mtatulie shida zake, nani mwenye haja yoyote nimkidhie haja yake. Allah anatoa tangazo. Mimi na wewe tumelala, wengine wapo kwenye mambo gani? Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu, tujitahidi sana, tujitahidi sana sana sana. Tuna mambo mawili yamebaki, tuna zakatul fitr na kuna Eidul Fitr. Zakatul fitr ni nini na mtoaji ni nani na ni masharti gani yakitimia kwa mtu lazima atoe zakatul fitr? Je, mtu ambaye hana uwezo wa zakatul fitr, hana uwezo na Allah ni shahidi, hana uwezo, huyu hukumu yake ni nini? Tuangalie wanachuoni walivyotupa mwongozo hapa katika hichi kitabu ninachokitumia, Al-Fiqh al-Manhaji ala madhhab al-Imam al-Shafi'i rahimahullah. Waandishi hawa ni Dr. Mustafa Al-Khin na Dr. Mustafa Al-Bugha na Ali Sharbaji. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kimeandikwa kwa madhhabi ya Imamu Shafi'i, ni chapa ya 12 ya mwaka 1433 Hijiria, sawa na mwaka 2012. Ni mujalladi wa kwanza, yani juzuu ya kwanza. Wakasema hivi: zakatul fitri taarifuha, zakatul fitri maana yake ni nini? Hiya qadrun muayyanun minal mali, ni kiwango maalum cha mali. Yajibu ikhrajuhu, inapasa kukitoa kiwango hicho, inda ghurubi shamsi, wakati linapozama jua, akhiru yaumi min ayami Ramadhan, siku ya mwisho katika masiku ya Ramadhan. Ina maana 29, kama mwezi 29 haukuonekana na haukutangazwa, basi tarehe 30 ile siku ya mwisho unatakiwa utoe zakatul fitri, lakini bishurutin muayyana, kwa sharti maalum. An kulli mukallaf, inatolewa kutokana na kila mtu ambaye aliye baligh, ambaye ana majukumu. Tena waman, na awatolee wale ambao talzamuhu nafaqatuhum, wale ambao matumizi yao yapo juu yake. Baba mwenye nyumba, ama kuna nyumba nyingine wanandoa wametengana, unamkuta mwanamume hana salamu wala barua kwa mkewe na ana watoto naye, hamjulii kwa matumizi, kisa waligombana, walikorofishana, hatimaye watoto wanaishi maisha mabaya, wanaishi maisha ya uyatima. Baba yupo lakini yupo na mambo yake, sababu Chuki iliyotokea kati yake yeye na mkewe wakatengana, imekwenda mpaka inawadhuru watoto. Watoto wanaishi maisha mabaya sana wakati baba yupo hai. Wanamume wenzangu, tuache roho mbaya hizi. Watoto wanaishi maisha mabaya, hao ni watoto wako. Inabakia mwanamke sasa ndio anasimamia maisha ya wale watoto. Kwa hiyo kama mwanamke yule ndiye anasimamia maisha ya watoto wale, ina maana mwanamke yule ndiye atakayewajibika kutoa zakatul fitri kwa vigezo hivi vitakavyokuja hapa. Ndugu zangu Waislamu, katika msikiti wa Aqsa Makonde Kariakoo, zakatul fitri imefaradhishwa mwaka gani? Maanake ni kama vile tunasoma almashhuru fi sunna, kauli inayojulikana katika mafundisho ya Mtume, annaha, kwamba hakika zakatul fitri furidat fi sanati thaniyati min alhijra, imefaradhishwa mwaka wa pili katika hijra ya Mtume, fil ami alladhi furida fihi saumu Ramadan, katika mwaka ambao huo huo ndio ilifaradhishwa mwezi wa Ramadhan. Kwa ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallama ameamrishwa kutoa zakatul fitri baada ya kukaa Madina miaka mingapi? Madina miaka mingapi? Miwili, na ndiyo mwaka ambao iliyofaradhishwa mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, kuishi Madina raha sana, wallahi kuishi Madina raha sana. Mimi nimeishi Madina miaka 4, nasoma 91 mwezi wa 9 mpaka 95 mwezi wa 8. Raha sana. Yaani kuna baadhi ya aina ya maradhi huyasikii mwilini. Na mimi ninapokwenda haj na umra, Allah ananijua. Ninapokuwa Madina nafsi inatulia mno, na nikija Maka nasikia mwili umetulia sana, yani hata kusikia kitu gani, sababu ya baraka ya miji hii miwili. La uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad baladullahi alamin. Kuishi Madina raha, unaishi katika mji ambao Rasulullah ameishi, tena unaona pale kazikwa pale, na unaswali katika msikiti wake, unaswali hapa na Rasulullah kazikwa pale. La ilaha illa Allah, ni nurun ala nur. Hata usipokwenda nchi yoyote duniani, wewe Madina tu na Makka zinakutosha, ukijumlisha na Aqsa, la ilaha illa Allah, nurun ala nur. Haya, kufaradhishwa kwa mwezi huu wa Ramadhan au zakatul fitr, ukienda katika Sahihu al-Bukhari hadithi 1433 na ukienda katika Sahihu Muslim hadithi ya 984, Abdullah ibn Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma anasema anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah, faradha zakata alfitri min Ramadan, mtume alifaradhisha kutolewa zakatul fitri ala nnasi, kwa Waislamu. Faradha zakata alfitri min Ramadan, ilifaradhishwa kutolewa zakatul fitri ndani ya Ramadhan, sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin ala kulli hurrin au abdin dhakarin au untha minan muslimin, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume amefaradhisha kutolewa saa ya zakatul fitr. Saa kwa Kiswahili tunasemaje Sheikh? Kiswahili fasaha. Pishi. Pishi, sio mpishi jamani, pishi. Wala sio jipishi, pishi. Saa min tamr, itolewe pishi ya tende. Na saa ni nini? Ukirejea katika vitabu vya wanachuoni wa fiqh na wanasema saa ni kilo 2 na gramu 176. Seme kilo 2.5, au sio Sheikh? Kilo 2.5 au zaidi. Maanake ukimpa Allah inakuwa ni zaidi. Kwa hiyo unatoa ni chakula cha tende au chakula cha shairi ambacho kinatolewa na mtu huru au abd, ni mtumwa, ni mwanamume au mwanamke katika Uislamu. Sasa zakatul fitri ina masharti yake matatu. Sharti ya kwanza, wakasema wanachuoni wa fiqh, Wakasema tajibu zakatul fitr bi thalathati shurutin, ni wajibu kutolewa zakatul fitr yatakapotimia masharti matatu. Al-awwal, yani shart al-awwal, sharti ya kwanza al-islamu. Anayetakiwa kutoa zakatul fitr ni Muislamu, ni Muislamu ambaye ni mukallaf tayari amebaligh, ni Muislamu. Wakasema fala tajibu ala al-kafiri al-asli, zakatul fitr si wajibu kwa kafir, kwa sio kwa Muislamu. Sharti ya pili ya zakatul fitr, ghurubu shamsin akhir yaumi min Ramadhan, ni kuzama kwa jua siku ya mwisho ya Ramadhan. Kwa mfano siku ambayo tunatazamia 29 au 29 haukuonekana na haujatangazwa na vyombo ambavyo ni thika, sawa. Siku ya 30 jua linazama. Kwa ina maana hiyo ni sharti ya pili. Sharti ya tatu, an yujada ladaihi fadlun min almali, mtoaji wa zakatul fitri awe na kiwango cha mali kilichozidi. Yazidu an qutihi, ni zaidi ya matumizi yake, wa quti iyalihi, na chakula cha familia yake, fi yaumi al-Eid, siku ya Idi, wa lailati, na usiku wake, wa an maskanin, na kiwe kinamtosha kwa makazi yake ya nyumba. Anadaiwa kodi ya nyumba na alichonacho ni kiwango cha zakatul fitr, lakini anadaiwa kodi ya zakatul ya nyumba. Wa khadimun, na mtumishi, in kana bihajati ilaihi, kama ana haja naye huyo mtumishi. Kwa ina maana kwamba mtu ambaye, chukua mfano, mpaka mwezi unatangazwa umeonekana, ana shilingi 100,000 mfukoni, atafanya mahesabu ya kiwango cha wale watu anaoweza kuwalipia. Chukua mfano familia zetu sisi hizi za Kiafrika tuliokuwa wengi, unaweza ukuwa wewe na mkeo na wanao wawili au watatu, lakini una mtoto wa mjomba wako yupo pale, ama shemeji yako yuko pale, kwa sababu wewe mwenyewe si umekulia kwa mama mdogo, si ndio? Umekulia kwa mama mdogo, na wewe baadaye unaletewa, tusaidiane, sawa? Na yeye baadaye huyu naye atakuja atapelekewa, kama tadinu, sawa. Ukiwa unakula vya watu, na wewe siku nyingine utakula vyako. Kwa hiyo na wewe ukubali, unaletewa mtoto wa mamako mdogo, wewe unakaa naye. Wewe mwenyewe umekulia kwa mama mdogo wakati unasoma O level, chukua huyo shemeji yako, sawa, ama ni mdogo wake mkeo, yupo pale. Haya, hawa ina maana una matumizi siku ile ya kutosha pale nyumbani, ni matumizi yanatosha pale nyumbani. Asubuhi matayasara, chai ipo pale, mpunga mchana upo pale, sawa, na usiku chakula kipo. Kile kilichozidi cha usiku ndicho kinachotakiwa kifanya nini? Kitolewe zakatul fitri. Waislamu tuko hadhir? Haya, kwa yule kijana ambaye amesha baligh lakini ana kipato chake mwenyewe, huyu anatakiwa ajitolee mwenyewe, inatakiwa ajitolee mwenyewe ili aweze kutekeleza ule wajibu. Haya, zakatul fitr jinsan wa qadra. Zakatul fitr inatolewa nini? Ni chakula au pesa? Ni chakula au pesa? Tunakwenda kwa wanachuoni wa fiqh rahimahumullah, wanasema zakatul fitri hiya sa'un, inatakiwa itolewe pishi min ghalibi qutil balad, kutokana na chakula ambacho pale mjini wakazi wa pale wanakipenda sana, ndio chakula kilichozoeleka. Alladhi yuqimu fihi almukallaf, ndio pahala anapoishi. Chukua mfano hapa Dar es Salaam, hasa ghalibi quti albalad, chakula hasa ukiwaalika watu Dar es Salaam, chakula kinachopendwa hapa nini huo? Mpunga huo, mchele. Je, ukawaalika watu ukafanya sherehe ukapika ugali?
Baraka zinakuja? Hamna baraka, watakuachia. Au kapika viazi, hata kama itakuwepo na kachumbari. Lazima uwepo mpunga. Lazima uwepo mpunga. Na mpunga unapendwa. Sheikh, wakati nasoma Ghazali kwa Sheikh Alfani Kiumbe, Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahullah, tulisoma kitabu kinachoitwa Daqaiqul Akhbar fi Dhikri Ljannati wan Nar. Daqaiqul Akhbar, nasoma hicho kitabu bado wadogo, yani wadogo kama huyu mwanangu huyu hapa. Daqaiqul Akhbar wanasema kwa nini mpunga unapendwa katika kile kitabu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alipomuumba Mtume Muhammad, nuru yake ilivyokuwa inang'aa, basi alimuumba na tausi. Tausi alipotazama, akatazama, alipoiona nuru ya Mtume, tausi huyo akatokwa na machozi kwa kuiona nuru ya Mtume. Alipotokwa na nuru na machozi, basi pale pakaota mpunga. Ndio maana mpunga unapendwa. Hizi ni habari zipo katika Daqaiqul Akhbar. Rawahu nani, usiniulize, nenda kasome mwenyewe hizo habari. Sheikh Saad anajua hicho kitabu. Tumevisoma kwa mashehe wetu hivyo vitabu, bado tunavyo vifuani. Sawa, nimesoma kwa mashehe wangu rahimahumullah. Sawa, na ndio maana wanasema mpunga unapendwa kuliko chakula chote. Sababu ya nini? Imetokana na chozi la tausi alipoiangalia nuru ya Mtume. Ndio Mtume Muhammad huyu. Tausi akalia, la ilaha illa Allah, kudondoka chini ukaota mpunga. Sasa Allahu alam, hii riwaya katika Daqaiqul Akhbar fi dhikri aljannati wan nar kinauza shilingi 700 pale, 1000 pale katika maduka ya mtoro. Sheikh Saadi, samani na kuvunja mbavu bwana, nimekukumbusha mbali sana. Wale wote tuliopitia madrasa kusoma kwa mashekhe kwenye majango, hivi vitabu tunavijua. Ala kuli hal. Lakini je, chakula halisi cha watani wangu wa Bukoba, ghalibi quti albalad, chakula cha Bukoba hasa ni nini? Mauzi, ndizi, matoke. Kwa maana hiyo zaka ya watu wa Bukoba itakuwa nini? Itakuwa ndizi. Au mnasemaje? Ukienda Kigoma, kwa sisi Waha, Muha akila wali hashibi. Waha wote hata Wakariakoo wanauza matunda. Muha akila wali hashibi. Ukimuuliza, "Eman, umekula?" Sijala. Nimekula tuwali tu. Tuwali eh? Tuwali tudogo tudogo. Amepiga sahani moja hiyo na nusu, tuwali tu. Sasa Muha hasa anaanza kula ugali, na akila ugali anapiga matayasara ya wali. Hiyo ndio inaitwa matayasara kwa Muha hiyo. Bashrafu hiyo ndio Muha anapiga bashrafu. Kwani Waha wenyewe wanajua bashrafu bwana? Ndio yote hiyo. Yote hiyo Zambia, sawa. Ichukue Zimbabwe, ichukue Malawi, sawa, ichukue Botswana, ichukue South Africa, sababu haya ni makabila ambayo yanaingiliana. Kwa hiyo ni kwamba qutul baladi ndicho kinachozingatiwa pale. Kwa hiyo kilo moja, kilo 2.5 kwa mfano, una watoto, una familia ya watu watano, utafanya kilo 2.5 mara 5, unalazimika utoe kilo ngapi? Na 12, kilo 12.5 ndio itakuwa. Na je, kilo moja ya mchele shilingi ngapi? Na 3000. Kwa hiyo utafanya mahesabu katika hizo kilo 2 na 3000. Kwa hiyo kilo 2 6000, na ile nusu nusu itakuwa ngapi? 7500. Kwa hiyo utafanya 7500 mara familia ya watu watano, akiwemo na sahaba Suhaib Ar-Rumi, unamuingiza humo ndani, lazima atolewe na yeye. Tumeelewana vizuri Waislamu hapo? Mmenielewa? Mmenielewa? Haya, hii zakatul fitr, nini hukumu ya kutoa pesa? Hii ni ilmu tunaisoma ki masala kiilmu, sawa. Upande wa Shafi'i wanasema hivi, zakatul fitri hiya sa'un min ghalibi quti albalad, sawa. Kwa hiyo upande wa Shafi'i wanasema hivi, la tujzi'u alqima, Haifai kutoa thamani ya pesa, bal la budda min ikhrajiha qutan, lazima kutoa chakula min ghalibi aqwati dhalika albalad, yani chakula ambacho katika ule mji kinapendwa. Huo ni upande wa Shafi. Kwa hiyo upande wa Shafi ni kutoa nini? Chakula. Tumeelewana vizuri? Sasa hawa mashekhe hawa katika hichi kitabu cha Shafi wakaingiza rai, wakasema illa annahu, isipokuwa la ba'sa, si vibaya, bitibai madhhab al-Imam Abi Hanifa rahimahullahu ta'ala, si vibaya watu kufata masala, kuifata rai ya Abu Hanifa katika masala hii. Akasema fi hadha al-asr, katika hiki kipindi tulichonacho si vibaya. Na Abu Hanifa anasemaje? Wa huwa jawazu daf'ul qima. Abu Hanifa anasema inajuzu kutoa pesa badala kumpelekea mtu mchele, inajuzu kutoa pesa. Si tumesema ni kilo 2.5 ni shilingi 3000 na ngapi? Itakuwa 7500. Kwa hiyo inajuzu kumpa mtu shilingi 7500. Wakasema lianna alqimata, kwa sababu kutoa thamani ya pesa anfa'u lilfaqir alyawm, inamnufaisha fakiri kwa leo, min alquti nafsi, kuliko chakula chenyewe. Wa aqrabu ila tahqiqi alghayati almarjuwa, na inapelekea mtu kufikia lengo linalokusudiwa. Haya ni maelezo unayapata kuna kitabu kinachoitwa Alfiqhu Alhanafiyu wa Adillatuhu, Fiqhu Alibadat, ukurasa 363. Mwandishi ni Sheikh Saad Muhammad Said As-Saghirji, ni chapa ya mwaka 1419 Hijiria, chapa ya mwanzo sawa na mwaka 1998. Imechapishwa na Maktabatul Ghazal na Darul Faiha, Dimashqi, Beirut. Kwa hiyo hapo unaangalia swali, kwa mfano mtu anakuletea zaka ya watu wake watano, 7500 mara tano inakuwa shilingi ngapi hiyo? Naam, 52,000. Eti mnasemaje? Na chukua mfano mtu anatakiwa atoe zaka ya watu 5,000, 5,000, 7500 mara tano, 42,500. Hivi mtu ambaye anakuletea zaka ya 42,500 anakupa hii, na mtu ambaye anakuletea mchele, wapi pamenyoka hapo? Nasemaje hapo? Bahasha au unasemaje? Bahasha na uso unakunjuka. Asante Sheikh, barakallahu fik, jazakallahu khair. Unakunja kabisa kama ngumi unataka kumpiga nayo mtu usoni, kumbe unaingiza hapo. Sawa. Chezea pesa, pesa tamu bana. Ndio maana huwa nakariri kusema kuna daladala moja shekhe nilikuta Mnazi Mmoja imeandikwa hela haina shekhe, hela haina shekhe. Alafu bodaboda nyingine ilikuwa imeandikwa hela haina manhaji, hela haina manhaji, hela haina salafi wala sunni wala siyo tariqa wala shadhili wala ahlu sunna wal jamaa. Sheikh Saad, hela haina yoyote yule mtu huyo katika hao, hela inampindua. Hela hatari. Alafu hela haina mheshimiwa wala haina nani na wala haina afande na haina star. Hela ndivyo ilivyo, yani kazi yake hela inaweza ikakugeuza ukawa hivyo. Haya, zakatul fitr inatolewa wakati gani? Kwa hiyo nasema ndugu zangu, sababu inawezekana kuna wengine huko wakisikia hii ndio toa ya kutoa hela, watu watakuja juu, wataanza kufanya raddi, kunijibu, you are wasting your time my friend with nothing, I don't have enough time to talk with you. Sawa, ma indi kalam ya am, inta tudayyi waqtaka bibalash, sawa wala la? Sawa. Kwa hiyo zakatul fitri inatolewa wakati gani? Zakatul fitri inatakiwa itolewe wakati jua linapozama, lakini ni sunna kuitoa asubuhi pia vile vile kabla ya kwenda kusali. Msikilize Abdullah ibn Umar katika Sahih Bukhari hadithi 1432, Wa amara biha, na Mtume aliamrisha kuhusu hiyo zaka, antuadda, itolewe kabla khuruji nasi ila salah, kabla ya watu kwenda kusali. Hiyo ni zakatul fitr. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni mambo tulitaka kukumbushana kuhusu zakatu alfitri. Tunatakiwa, nimewakumbusha ambayo tunatakiwa tuyajue katika zakatul fitri. Mimi ningeshauri, kuna rai ya baadhi ya wanachuoni wanasema zakatul fitri ni kuanzia mwezi mmoja Ramadhani mpaka mwisho. Wengine wanasema kwamba hapana, ni siku ile ile. Lakini mimi ningewashauri wale tunaotaka kutoa zakatul fitri ambao tuna uwezo, tutoe before 2 days au 1 day, kabla siku moja, ili hawa tunaowapa na wao waweze kufanya maandalizi, itakuwa vizuri zaidi. Lakini katika yote hayo msiwasahau maimamu wenu, walimu wenu wa Qur'ani, waadhini wenu, msiwasahau jamani. Hiyo nimesema. Tunakwenda sehemu yetu ya pili, sala ya Idi. Sala ya Eid. Idi ni nini? Wanasema maana al-Eid, maana ya Eid, al-Eid mushtaqqun min al-audi, neno Eid limetokana na kukariri. Wadhalika, na sababu ya kuitwa hivyo Eid, imma litakarurihi, kwa sababu ya kukariri kwake, kurejea kila mwaka, au liaudi sururi biaudihi, ama kurudi furaha kwa sababu ya kurudi Idi, au likathrati awaidi llahi fihi ala alibad, au kwa sababu Mwenyezi Mungu analeta neema kila inapotokea Eid kwa waja wake, ikaitwa Eid. Na ndio maana utasikia kuna mwana Idi alafu kuna Eid, kuna mwana Idi. Haya, salatul Idi imefaradhishwa mwaka gani? Waislam tupo ni darsa hili. Shuri'at salatu Eid al-Fitr, ilifaradhishwa kusaliwa salatu al-Eid al-Fitr na Eid al-Adha fi sanati athaniyati lilhijra, mwaka wa pili mtume yuko Madina. Wa awwalu Eidin, Idi ya mwanzo sallaha an-nabiy, sallahu an-nabiy, aliyoisali mtume Eid al-Fitr min as-sanati, ni Idi ya Fitr aliisalia mtume sallallahu alayhi wasallam, aliisalia pale Madina. Leo kesho umekwenda Madina, tafadhali nenda Masjidul Ghamama. Masjidul Ghamama hivi sasa kuna msikiti pale, pahala palikuwa wazi, na kutoka pale msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Masjidul Ghamama ni kama kutoka hapa na kwenda pale petrol station ya Big, inaweza kufika mita 200 pale au mita 300, inaweza fika viwanja vitatu vya mpira pale, umbali wake ni kama ule pale, na ama ni kama kutoka hapa na kwenda msikiti hapa kwa Sheikh Nuruddin Shadhili rahimahullah, hapo ndio umbali wake. Haya, Salatul Eid ya mfungo mosi na mfungo tatu, Mwenyezi Mungu ameizungumza nini katika Qur'an? Ndio maana qari wetu Allahu yahfadhu ametusomea leo sura hii, Inna a'tainaka al-kauthar, hakika Muhammad nimekuwekea zawadi yako pahala utakapopumzika wewe na umati wako, mto unaoitwa Kauthar. Kauthar, maji yake ni meupe sana kuliko maziwa na ni matamu sana kuliko asali. Kauthar. Kwa hiyo fasalli lirabbika, sali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na ukichinja uchinje kwa Mola wako, kwa ajili ya Mola wako. Inna shani'aka, hakika anayekuchukia wewe Muhammad, huwal abtar, huyo ndiyo mgumba. Kwa sababu walikuwa wanamuita Mtume Muhammad pale Maka kwamba ni abtar, hazai. Mtume gani huyo hazai? Unajua mtu akikuchukia anakusingizia, wakati Mtume amepata na Bibi Khadija watoto 6 na Maria al-Qibtiyya amepata naye mtoto mmoja Ibrahim. Kwa hiyo jumla Mtume alikuwa na watoto wangapi? 7. Sasa 7 ni mgumba, manake hakutoka naye, hakuchagulii. Kwa hiyo Mtume aliitwa hazai. Sasa kama Mtume aliitwa hazai, Mtume aliitwa mchawi, Mtume aliitwa kohani, Mtume aliitwa mshairi, Mtume aliitwa mwenye njaa, Mtume aliitwa majnun. Kwa hiyo wewe shekhe ukiitwa Shekhe Mizinga usikasirike. Maana kuna mashekhe siku hizi wanaitwa mashekhe Mizinga. Sema ukikutana na huyo shekhe, yule shekhe anatembea na mashine kama TRA anakuandikia hapo hapo. Usikasirike. Sawa? TRA ni jina la kawaida tu. Mtume aliitwa mwenda wazimu. Mtume Musa alayhi salamu aliitwa Adam, kwamba Musa msimsikilize huyo, anabusha, anapiga kelele kwa sababu busha linamsumbua huyo. Mtume wa Mungu. Ndugu zangu, hebu fikiria kiongozi wa nchi umpe sifa mbaya namna hii, utabakia salama? Ndani ya dakika chache utakuwa hujulikani. Hata akiulizwa Google, bana huyu jamaa yuko hapa, sema simjui yuko wapi, utapotea tu. Lakini mitume wa Mungu wametukanwa vibaya sana. Lakini mashekhe na sisi tuna majina mabaya, tuvumilie tu. Shekhe Mizinga, Shekhe Ubwabwa, anasema mashekhe bana wanapenda wali mweupe. Wali mweupe ndio wali wa mashekhe, usipate tabu. Sawa. Shekhe Mindevu usipate tabu, Shekhe Mikanzu Mikanzu usipate tabu, eh? Shekhe Kidevu Kidevu usipate tabu. Kuna shekhe uliwahi kumsikia shekhe mmoja alikuwa anaitwa Darwish Kisamvu? Darwish Kisamvu. Darwish Kisamvu ulipata kumsikia? Pale Magomeni Kagera pale. Hivi sasa pale jirani ninapoishi unakwenda chini panaitwa yani naam. Sasa sababu yake kuitwa Kisamvu mpaka jina lake limepotea ni kwamba kwenye maulidi ya mfungo sita alichangisha hela ili ipatikane nyama, watu hawakutoa hela. Basi akasema mtume atakuja tu, pakapikwa wali na kisamvu, ambaye mtume lazima aje hapa. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi, watu sallallahu ala, kidogo wanaona zinatembea sahani wali na kisamvu, sema Darwish Kisamvu huyu bwana tangu wakati ule mpaka leo, mpaka amefariki, mpaka ule msikiti mashuhuri uuliza msikiti wa Darwish Kisamvu uko wapi? Huu hapa. Kosa tu aliwapikia nini? Wali kisamvu. Lakini sasa kama aliwapikia wali kisamvu, mtume kaja aja kaswaliwa hajaswaliwa? Kaswaliwa. Hao ndio binadamu. Hao ndio binadamu. Na ndio maana wanasema, hata chukua mfano hata sisi walimu. Sisi walimu tunaofundisha mashuleni, O level na A level na primary, walimu wote tuko mashuleni tuna majina. Yaani walimu wote tuliopo mashuleni tuna majina kabisa. Mwalimu anapewa jina. Sasa mwalimu, principal ya mtu ambaye amesomea elimu ya education, ima diploma au degree, unapokuwa umepewa majina ya kituko kituko na wanafunzi, unafundishwa tu usikasirike, yaache kama jinsi yalivyo. Tena ikiwa hapana budi kutaka kuyapoteza, na wewe unachangia kabisa, unawaambia wale wanafunzi wakuite vile vile, basi ile inapotea. Lakini wewe unaleta mitofali, maana watoto wanakuwa. Siku moja niliingia pale Mkwajuni shuleni pale, nilikuwa nakwenda form 3, napanda ngazi naingia form 3B wavulana, nikakuta wale wanafunzi wanasema, bane, Ngugi wa Thiong'o anakuja huyo, Ngugi wa Thiong'o. Kumbe mwalimu anamuita Ngugi wa Thiong'o, watu wa literature. Sasa kidogo anakuja yule mwalimu, tukapishana. Mimi nilikuwa nimemaliza kusomesha somo la Arabic, anaingia kwenye literature. Nikamwambia mwalimu, hawa watoto wanasema Ngugi wa Thiong'o. Sasa na mtu mwenyewe najua unakwenda literature. Basi wananiita hivyo. Mwalimu akaingia mle ndani. Alipoingia wakati anafundisha ameshaanza, sasa nikaona ngoja niondoe ile so kabisa nimalize. Nimekwenda alafu mwalimu, asalamu alaykum. Nyi watoto, yule mwalimu Ngugi wa Thiong'o yuko wapi? Darasa zima wakacheka. Wakacheka, wakacheka, wakacheka wote. Mwalimu noma hiyo. Wewe vipi mwalimu wewe? Acha umbea huo bana. Watu wanacheka. Mwalimu wanakuita Ngugi wa Thiong'o wa watoto. Mimi wakacheka, basi tumemaliza. Sawa. Shughuli imekwisha. Hivi ndivyo mlezi mwalimu unavyotakiwa kuwa. Na ndio maana utaona viongozi wa nchi wanapewa majina ya ajabu, lakini nchi inakwenda. Sawa. Kazi yake kucheka cheka tu, anacheka cheka tu, lakini nchi inafanya nini? Nchi inakwenda. Anaupiga mwingi, anaupiga mwingi, lakini nchi inafanya nini? Inakwenda. Sawa sawa, au sio? Kwa ndio kawaida.
Na siku zote kuna methali moja inasema, Sheikh Saad, ashajaratul muthmira hiya allati turma bihajar. Waarabu wanasema mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Wewe umesikia mti usiokuwa na matunda unapigwa mawe? Hauwezi. Kati ya mwezi na jua kipi kinasemwa sana? Naam, jua linasemwa. Sawa. Kati ya mwezi na nyota kipi kinatajwa sana? Mwezi. Nyota hazitajwi. Sawa. Sasa zakatul fitr, hii sala ya Eid, nenda pale Madina, nenda sehemu inaitwa musalla. Haya, je, sala ya Eid wakati wa Mtume iliswaliwa vipi? Na sisi leo tunaonyesha maadili gani kwa maimamu wetu? Msikilize Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Ndugu zangu, leo kesho umekwenda Madina, nenda mlango namba 1, Babu Salam. Babu Salam, pale ambapo ndipo watu wanaingilia kwenda kumsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Babu Salam. Ukiingia Babu Salam, ndugu zangu, pale ukutani kama hivi kuna kama vile tiles imefungwa, yameandikwa majina ya Mtume, yanafika takriban kama 110 au 105. Yapo mengine ambayo katika hadithi sahihi, mengine hayamo katika, lakini yameandikwa mpaka unatoka katika mlango unaitwa Babu Baqi al-Gharqad upande wa kulia. Sasa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu alikuwa anakaa katika eneo lile. Sasa anasema kana Rasulullah, alikuwa Mtume, yakhruju yauma al-fitri, anatoka siku ya sala ya Idi ya mfungo mosi, wal adha, au sala ya mfungo tatu, ila al-musalla, anakwenda pahala pa kusalia. Fa awwal shay'in yabda'u bihi, kitu cha kwanza alichokuwa akianza as-sala, alikuwa akianza kusali sala ya Idi, anakwenda kusali sala ya Idi kwanza. Thumma yansarif, kisha anawageukia watu, fayakun muqabila nnas, anawatazama watu, anakuja anaswalisha, akishaswalisha anaelekea kwa ajili ya kutoa khutba. Anasema wannasu julusun ala sufufihim, na watu wakiwa wamekaa pale pale kwenye safu. Hivi leo baada ya sala Idi anabakia mtu hapo? Wannasu julusun ala sufufihim, masahaba wamebakia pale pale. Fayaidhuhum, anawapa mawaidha, ina maana anasomea khutba. Wayamuruhum, anawaamrisha jambo, mambo mema. Fa in kana yuridu an yaqta'a ba'than qata'a, kama kuna kikundi anataka kuwatuma kwenda kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu anawatuma. Au ya'muru bi shay'in amara bihi, au kuna jambo anataka kuamrisha anaamrisha. Thumma yansarif, kisha anaondoka. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho katika moja ya mambo sunna tumepoteza Waislamu, baada ya swala tutulie. Allahumma, kwa wale wanaoswalia nje katika musalla, mvua imenyesha sawa, lakini kwa mfano hapa mvua inanyesha, tutaingia msikitini ili tuendelee kupata nini? Faida ya nini? Ya khutba, sawa. Haya, hukumu ya sala ya Idi ni faradhi au sunna? Na kama ni sunna, ni sunna aina gani? Wanasema hiya sunnatu muakkadatun, salatul Eid ni sunna iliyokokotezwa sana, imesisitizwa sana. Kwa nini ni sunnatu muakkada? Liannahu, kwa sababu yeye mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yatrukuha, hajapata kuacha kusali sala ya Idi ya mfungo mosi au mfungo tatu, mundhu shuriat, tangu ilipofaradhishwa, hata tawaffahu Allahu azza wa jalla. Kwa hiyo tukiacha sala ya Idi, ina maana tumekwenda kinyume na amri ya nani? Mafundisho ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa wadhaba alaiha ashabuhu ridwanullahi ta'ala alaihim min ba'd, masahaba wake waliendelea na ile swala. Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali radhiyallahu anhum waliendelea. Na nenda pahala aliposwalia sala ya Idi Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale pana msikiti unaitwa Ghamama. Kwa nini ule msikiti umeitwa Ghamama, Waislamu na wale mtakaofuatilia kupitia Mahasin TV, ule msikiti umeitwa Ghamama kwa sababu Mtume wakati anaomba mvua, sala ya mvua, lilikuja jua kutoka katika msikiti, katika mlima unaitwa Jabal Salah, mlima Upara. Kuna mlima pale Madina hauoti majani miaka yote tangu Allah alivyoumba.
Waarabu wakauita, wenyeji wa Madina wakauita Masjid nini, Jabal Sal'a. Sasa jua lilitoka kule, wingu lilitoka kule. Lilipotoka kule, wakati Mtume anaomba dua ya kuomba mvua, wingu lilikuja moja kwa moja, faghammamati nabiyya, likamfunika Mtume sallallahu alaihi wasallam, mvua ikanyesha. Sasa pale pahala pamejengwa msikiti na unafunguliwa swala zote isipokuwa panapokimiwa swala za faradhi panafungwa, ili watu waende wakaswali katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu kingine ambacho kwa wale ambao mmekwenda 2023, 2022, 2021 na miaka ya nyuma, kuna kitu kimoja hivi sasa serikali ya Saudia wamekifanya. Kuna msikiti, kile kijimsikiti kidogo kinaitwa Masjid Abi Bakar Siddiq, kimefunguliwa kile kijimsikiti. Maana mimi mwaka 91 naingia pale Madina, kile kijimsikiti kimefungwa. Ni historia tu. 91, 92, 93 mpaka mwaka jana nimekwenda mwaka jana 2023 mwezi wa 10 na Disemba nilikuwepo pale mpaka Januari nipo Madina. Kile kijimsikiti hivi sasa kipo wazi na watu wanaingia ndani wanaswali sala za sunna. Kwa nini kile kijimsikiti? Pale ndipo Abu Bakari na yeye wakati wa ukhalifa wake aliposalia sala ya Eidul Fitri na Eidul Adha, na ndipo pahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallama alipomsalia Najashi salatul janaza pale. Hiyo ndio historia yake. Na pembeni yake kuna msikiti unaitwa Masjid Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Lakini kuna misikiti miwili ya Umar bin Khattab na Uthman. Asilimia kubwa 95 watu hawajui misikiti iko wapi, mpaka ukamatwe mkono. Alafu mimi nakukamata mkono, twende jamani, twende. Alafu naambia bana, Uthman ibn Affan msikiti huu hapa, Umar bin Khattab msikiti huu hapa.
Allah Allah.
Na karibu hivi sasa na msikiti wa Umar bin Khattab, serikali ya Saudia wanajenga jengo la museum. Jengo la museum, yani itakuwa kuna kumbukumbu za historia ya Uislamu katika lile jengo karibu na msikiti wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hiyo ni wewe tu, kama hupajui sema sipajui, sema upelekwe. Manake siku zote mshamba anakuwa mbishi, siku zote mshamba anakuwa mbishi. Kwa hiyo acha ushamba, sema nipeleke, tukupeleke. Manake mtoto wa Madina mimi vitoto vyote navijua, kama wanavyosema ndugu zangu,
Ndaki ndaki.
vitoto vyote mpaka nitakuonyesha kwamba hapa ni wapi, hapa ni wapi. Haya, wanawake siku ya Idi wanafanyaje wakiwa katika ada zao? Tunakwenda mafundisho ya kwa wanawake katika Sahih Bukhari hadithi ya 928, katika Sahih Muslim hadithi ya 890. Ummu Atiya al-Ansariya radhiyallahu anha anasema kunna nu'maru an nakhruja yawm al-Eid, wanawake walikuwa wakiamrishwa wakati wa Mtume watoke na wao siku ya Eid, hata nukhrija al-bikra, mpaka tunawatoa mabinti min khidriha, katika vichocho, yani katika sehemu zao za kuinini, kwa sababu wakati ule mabinti ambao hawajaolewa hawatokitoki nje wala hawatembei barabarani, sababu watu wanaofuata bado mbichi, anakwenda showroom anamkuta kuna pahala kawekwa, sio kila wakati yuko barabarani anadangadanga tu mpaka uso wenyewe unakuwa ushazoeleka. Hapana. Kwa hiyo ni kwamba wale walikuwa wana sehemu. Sasa anasema walikuwa wanawalazimisha hata mabinti ambao hawajaolewa wanaambiwa tutoke, hata nukhrija alhuyadha, hata wanawake ambao wapo katika ada zao za kike walikuwa wanaambiwa na wao waende kwenye Eid. Fayakunna khalfa nnas, wanawake wale wanakuja wanakuwa nyuma ya wanaume, wanasimama wanakuwa wamekaa nyuma ya wanaume. Fayukabbirna bitakbirihim, na wao wanaitikia zile takbira kama wanamume. Wayad'una biduaihim, na wao wanaitikia dua kama wanavyoitikia wanaume. Yarjuna barakata dhalika alyawm wa tuhuratahu, wanatarajia baraka na ya ile siku. Kwa mfano nyumba hapa zilizopo hapa jirani, akina mama ambao watakuwa katika ada zao sawa, siku ya Eid, yeye yuko hapa hapa nyumbani, lakini takbira zile za siku ya Eid atakuwa anaitikia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Atakuwa anaitikia, yuko huko ndani.
Anasaga chakula chake, nazi, sijui anafanya nini, na huko anaitikia takbira, yuko pale pale nyumbani. Sasa wa fi riwaya, mwanamke mmoja alimwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mungu, ihdana laisa lahu jilbab, mmoja katika wanawake wenzetu hana nguo ya kuvaa ili atoke na yeye, inakuwaje? Qala, mtume akawaambia, litulbisha sahibatuha min jilbabiha, mwanamke mwenzie amvishe nguo mwenzake, yani ampe nguo ya kuvaa ili atoke naye katika hadhara. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanawake waliopo katika ada zao siku ya Idi wanafanya nini? Wanakwenda na wao kufanya nini? Kwenda kuitikia. Lakini hizi nyumba jirani hapa hawana sababu, yupo katika ada yake hapo hapo, kwa sababu maiki zinakuwa zinamfikia. Haya, katika moja ya mambo ambayo tunatakiwa kuyazingatia, salatul Eid na rakaa ngapi? Mbili. Usalli rak'ataini sunnata Eid al-Fitr lillahi ta'ala, Allahu akbar. Sawa, umenua hivyo ama iko moyoni mwako, hakuna ugomvi. Kwa hiyo Allahu akbar, imamu akishasema Allahu akbar na nyinyi mnaitikia Allahu akbar, kuna uradi tunatakiwa tuseme pale, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Tumeelewana vizuri? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Baada ya hapo imam anasoma alhamdu na sura inayofuatia. Sawa. Kwa ina maana kwamba rakaa ya kwanza takbira atakazoleta imam ni ngapi? 7. Na takbira ya pili baada ya alhamdu na sura nyingine itakuwa takbira ngapi? 5. Sawa. Rakaa ya pili hiyo. Sawa. Haya, tunakwenda ndugu zangu, mwisho kabisa tumalize. Zile takbira zinaletwaje? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Mimi nimeleta kwa sauti hii sababu ndio sauti ya Kisomali hiyo na Kisudani ndio naipenda mimi. Kwa hiyo ndio kila mtu ataleta nyingine. Ukisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu, hakuna bifu. Sawa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Yote sawa, hakuna ugomvi wala hakuna sababu ya kufanya rudidi, sijui kufanya radi nini, yote huwezi, basi wewe soma hivyo hivyo. Haya, mambo gani tunatakiwa tuyafanye siku ya Eid Waislamu? Namaliza darasa langu leo. Kwanza, min adabi al-Eid, miongoni mwa adabu ya siku ya Eid, yusannu an yaghtasila. Sunna ya kwanza ni sunna Muislamu aoge. Wanaume wenzangu, ni sunna tuoge, kwa sababu baadhi ya takwimu zinaonyesha baadhi ya sisi wanamume ni wavivu wa kuoga. Wanaume wengi ni tuna tatizo la kutokuoga. Mpaka nimewahi kupokea kesi mke na mume, ugomvi, mume haogi, na nikamuuliza ni kweli? Akasema ni kweli, anaweza kakaa wiki zima hajaoga. Sasa wewe unadhani shekhe ndio umeletewa hiyo kesi, unafanyaje? Na mwanaume kakiri kweli haogi. Wanaume wengi ni wazito wa kuoga, wa kuoga wengi wazito, nikiwemo mimi mwenyewe mzito wa kuoga, na hasa kipindi cha baridi mwanangu, ndio tatizo. Kwa hiyo wanaume ni sunna tuoge siku ya Idi asubuhi, sunna ya kwanza. Sunna ya pili, wayatatayab, ni sunna kujipakaa manukatu, manukatu hata yale ya buku mbili, Kuna vile vijichupa, na kuna wengine siku ya Eid wanakuwa na kijichupa, amekaa tu hapo, kila akiingia anakuambia anafanya chukua hiyo. Sio kwamba ni uganga ule, hapana. Kujipakaa manukato, kunukia, sio uganga, sio majini. Wazungu ndio wana, katika watu ambao wanatoa harufu mbaya ya mwili ni wazungu. Wewe umepata kumsikia kuna mzungu anajipaka manukato? Kwanza wakienda chooni ni watu wa tishu, tukaingiza tishu chop chop katupa basi. Most of wazungu wanatembea na kinyesi, lakini si ndio tunaona watu konki mastaa, hamna lolote, wachafu tu wale. Kwa hiyo sunna ya pili kujipakaa manukato. Sunna ya tatu, wayalbasal jadida min thiyabi, avae nguo yake mpya katika nguo zake. Sunna tatu hizo. Sunna ya nne, yusannu an yubakira nnasu bilhuduri ila almasjid sabaha al-Eid, ni sunna watu waende mapema msikitini asubuhi ya Idi. Wengine tunakaa mbali na msikiti, wengine wanakaa karibu. Sunna ya ngapi hiyo? Ya nne. Ya tano, yusannu fi idi alfitri, naomba muisikilize vizuri sana, ni sunna katika idi ya mfungo mosi, an yakula shay'an qabla khurujihi ila sala, ni sunna mtu ale chochote kabla ya kwenda kuswali. Kula chochote, ndizi, mkate, muhogo, andazi, chochote kile, na sio sigara, sio mrungi. Mmenisikia? Wala mirungi wala pariki, mmenisikia? Watu wa Gomba, mmenisikia? Kula chochote. Haya, sunna ya sita, yusannu lilmusalli. Sunna ya sita haya. Ama fi idi al-adha, ama idi ya mfungo tatu, fayusannu lahu an yumsika ani at-ta'ami hatta yauda min as-salati, ni sunna mtu ajizuie kula idi ya mfungo tatu. Si idi ya mfungo tatu, kwanza nenda kaswali, si kwa sababu jana sumelala umekula mchana mzima, nenda kaswali, utakuja utakula. Lakini idi ya mfungo mosi tunafanya nini? Kwanza kula au kunywa, alafu ndio tufanye nini? Twende. Tumeelewana ndugu zangu? Sunna ya ngapi hiyo? Ya sita. Ya saba, yusannu lilmusalli an yadhhaba mashiyan ila almusalla, ni sunna kwa mtu ambaye anayekwenda kusali Eid aende kwa miguu msikitini au musalla, uende kwa mguu, uende katika njia hii. Wa an yauda fi tariqin ukhra au akhar, na arudi katika njia nyingine, kama ilivyo katika Sahih Bukhari hadithi ya 943. Jabir ibn Abdullah anasema kana nabiyu, ilikuwa mtume, idha kana yaumu idin, inapokuwa siku ya Eid, khalafa tariqa, alibadilisha njia. Sunna hizo katika sunan mahjura. Sawa. Kwa mfano shekhe, unakaa mtaa gani wewe?
Amani,
Mtaa wa Amani. Unataka kuja Makonde, inabidi ubadilishe njia. Utakwenda mtaa gani sasa?
nitaenda Chui, nitazunguka Kariakoo, Nyamwezi.
Atakwenda Chui, alafu Kariakoo, Nyamwezi, alafu na wakati wa kurudi utakwenda,
Nitapita hapa
utabadilisha njia Amani. Sawa, Amani mpaka kufika nyumbani. Hikma yake ni nini? Baadhi ya wanachuoni wanasema hikma yake, siku ile malaika wanakuwa wengi sana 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 barabarani. Kwa hiyo ina maana unapopita kule kuna malaika wanakutolea salamu, wanakuombea dua. Mashallah, umefutiwa madhambi. Mashallah, umewekwa itqu minan nar. Mashallah, umefanyiwa hivi. Malaika si wenyewe hatuna habari. Kwa hiyo unapita kule Chui, Kariakoo, Nyamwezi, malaika wanakuona, wanakuombea dua. Unapita huku Amani, ukitaka urudi tena huko wanakuombea dua. Sawa, au unataka upitie na Rufiji tena urudi tena Amani, wanakuombea dua. Hii ndio sunna. Ndugu zangu, jambo lingine la mwisho, Waislamu wenzangu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa baraka na ushahidi unaonekana. Jamani, mnaiona Kariakoo ilivyojaa? Naam.
hiyo.
Subirini Ramadhani iondoke, muione Kariakoo kama inajaa namna hii. Siku ya Jumapili kama leo inajaa, siku ya Jumamosi inajaa. Lakini iangalieni Ramadhani, Shahrullah, mwezi wa Allah. Shahrul baraka, mwezi wa baraka. Ni Muislamu kafanya biashara, si Muislamu kafanya biashara, kweli si kweli? Lakini angalieni neema tulionayo Waislamu. Iangalieni Kariakoo. Kariakoo hivi sasa usiku kumekucha, kweli si kweli? Maduka yapo wazi mpaka nadhani jana au juzi kuna pahala nimepita nimekuta moja katika maduka ya pesa za kigeni ipo wazi, imeandikwa open. Ni sababu ya nini? Ya amani. Watanzania wenzangu, hii ni neema ya amani. Ramadhani ikiisha, Tanzania, Dar es Salaam tunauza chips, Kariakoo wanauza chips mpaka saa 10. Mimi pale jirani yangu pale kuna watu wanauza chips tangu wanafungua saa 12 jioni na kwenda kusali isha pale Masjid Istiqama, Masjid Khalili pale Kagera pale, saa 11:15 unawakuta ndio wanasafisha, wanafagia fagia, wanauza chips na wateja wapo, na wengine wanauza matunda, kuna vioski wamefungua. Ni sababu ya nini? Amani. Watanzania, Watanzania, Watanzania wenzangu, na kuombeni amani ya nchi. Waislamu, msivunje amani ya nchi siku ya Idi. Madereva bodaboda, kuweni na amani siku ya Idi. Madereva bodaboda, ondoeni, kuna madude mmeyaweka kwenye exhaust yanalipuka kama bastola, mnaosababisha watu madhara ya kisaikolojia. Subhanallah, subhanallah, ni hatari. Madereva bodaboda, Waislamu wenzangu bodaboda, sikilizeni hayo. Na kuna baadhi ya bodaboda wengine wananifahamu chawa wangu, na wapelekea ujumbe, waambieni wenzenu, kwa sababu bodaboda 99.5% wote maskini, na akiumia hata matibabu ya 50,000 hana, lakini wanavurugu sana barabarani. Kuweni na heshima na nidhamu ya barabara, kuweni, wapeni wepesi wa kusimamia sheria watu wa usalama. Ndugu zangu, angalieni Kariakoo usiku mpaka defender za polisi zinatembea. Kwa nini wanatembea wale defender? Hawana shari na wewe kabisa, labda uwe muovu, hawana tatizo na wewe. Ni kwa ajili ya usalama wetu sisi wa Tanzania, tuwaongezee na sisi usalama. Maana yake sisi kufuata sheria, kuwa wema, tunawapa wepesi kuweza kuidhibiti nchi katika amani. Amani wa Tanzania, amani wa Tanzania. Iangalieni Sudani, waangalieni wa Sudani, muulize mtu yote aliyefika Sudani. Sudani nchi nzuri, wallahi Sudani hamna raha Sudani. Waangalieni wa Libya, wako wapi leo wa Libya? Walimuona rais wao mbaya, oh dikteta, oh sijui Gaddafi anafanya nini. Alikuwa kila mwezi Mlibya anapata mshahara wakati wa Gaddafi, kila mshahara, kila Mlibya, kila Mlibya. 2012 nimekwenda na Mlibya mmoja haji katika taasisi moja, wakati po khidma pale Manyema pale, tumekwenda na Mlibya mmoja anazungumza Kiarabu. Mara nyingi mimi ndio nilikuwa mimi, Sheikh Juma Ikusi pamoja na Sheikh Haruna, kila kwa sababu anazungumza Kiarabu. Kwa hiyo wakati mwingine tunatia naye story Kiarabu, sawa. Tunakaa kwenye mahema pale Mina kwa tarehe 8 ile 10, 11, 12. Siku moja namuona anacheka, tuko kwenye hema pale. Naambia ايش fi? Naambia khalas fi shay dakhal. Kuna kitu kimeingia. Nikamwambia nini? Ratib. Ratibul muwatin, mshahara wa mwananchi. Nikamwambia mnapewa? Anasema kila mwananchi Mlibya, kila mwananchi Mlibya anapata mshahara hivi sasa. Kuishilia mbali. Walimuona kiongozi wao mbaya mbaya, dikteta, sijui nini. Wamepata ushawishi wa wanasiasa. Leo wako wapi? Nakwambieni hayo wa Tanzania, na nyinyi mtapata ushawishi wa hivi vijana siasa hivi. Haiwezekani. Kuna wakati walikuwa wanamsema rais, kazi yake kuchekacheka tu, wakati ule wa JK, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, ampe afya njema mheshimiwa. Sawa, kazi yake kuchekacheka tu. Ah, sawa. Afu Mungu akaleta kidume mwanangu. Wa! Pigwa kabali wa Tanzania, mnakula miogo mpaka maofisini, mnakula miogo. Si ndio kama mnalalamika? Sawa. Chuma chuma kweli kweli.
Yaani chuma kama na mwanga huu kingekuwepo, wewe salala Muhammadi. Hey. Watu wangekula mise, watu wa Kigoma wanasema wangekula mise, lakini Mungu anasema bana, muda niliokupangia kuishi duniani umefika, mja wangu, njoo kwangu. Mungu amemchukua, amemweka pale. Kaja mama, mama kimya, kazi iendelee, kazi iendelee. Oh, mama anaupiga mwingi, anaupiga mwingi. Watanzania acheni roho mbaya, nakuwa na roho mbaya. Mama anafanya nini? Nchi inakwenda. Kuna mtu kishakabwa, kuna mtu kishaulizwa, si mambo yanakwenda na madude yanadondoshwa mjini, madude yanadondoshwa mjini, miela ni mzunguko tu mgumu. Sasa lakini bado anaonekana mbaya. Watanzania mtawaliwe na nani? Apate hata hao wanaowakosoa wenzao kwamba hili halipo, hili halipo, hawa ukiwapa kwanza wao wenyewe wataanza kula wao mpaka wajinyee. Alafu nikwambieni Watanzania wenzangu, nikwambieni hawa wanasiasa wanaochochea, ingia barabarani, fanya hivi, ingia barabarani, hatukubali, hatukubali. Ikitokea kizaazaa, wao wanakimbia, wanakwenda Ulaya, wanabebwa, wanalelewa, wanalishwa wao, nyie hamjui, wanalipiwa kuanzia kulala mpaka kinyesi chake analipiwa. Nyinyi mtakimbilia wapi? Akikwambia ingia barabarani, nenda, mwambie nenda wewe na shosti wako. Mmenielewa Tanzania? Hii inazungumza from my heart. Sawa? My friend, ukija mwanasiasa, eti wewe shehe unazungumza, kwa nini unazungumza maneno kama hayo? Wewe unakuja unamwambia who are you? Wewe mpaka unanifuata mimi. Who are you? What do you want? Unataka nini kwangu? Uvuruge nchi yangu amani, wakati naweza kusema hapana, natoa mchango huu kwa faida na uchungu wa nchi yangu. Sijapewa chochote. Hata ukimuuliza Ibilisi atakwambia ah, huyu jamaa hata buku hajapewa, hata kifurushi cha Alkasus hajapewa, lakini nazungumza kwa uchungu wa nchi yangu. Wallahi Tanzania tuna neema ya amani. Wallahi Tanzania tuna neema ya amani. Wallahi Tanzania tuna neema size. Afrika ya Kusini size hakuna watu size wako hivi. Tanzania tuna neema. Hivi mnadhani sisi wa Tanzania tumempa nini Mungu mpaka tuko hivi? Ni nini? Huruma yake Mungu ametupenda basi. Sasa ukipendwa na wewe basi na wewe pendeka, sawa. Ukibebwa basi na wewe ujikaze, sio unalegea tu, sijiwezi, nifunge na huku wapi, nifunge na huku nimelegea. Umelegea wapi? Mmenielewa? Atakuacha, anambia nishachoka, anakuachilia mbali. Watanzania nakwambieni, Waislamu wenzangu, Uislamu, al-Islam dinul amni wa tumanina, ni dini ya amani na utulivu. Wallahi nazungumza namna hii, sina chama chochote ninacho mwananchi, na sina chama chochote, sina chama chochote, lakini lazima niyaseme haya, lazima nikwambieni amani wa Tanzania, amani wa Tanzania, amani Waislamu, changieni kujenga amani kwa kufanya ibada kwa utulivu. Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi yetu, atupe baraka katika nchi yetu, atukutanishe tena. Haya yote tuliyoyafanya kuanzia mwezi Shaaban mpaka leo tarehe 27 Ramadhan, Mwenyezi Mungu ayaweke katika mizani ya uongozi wa Masjid Makonde, na Mwenyezi Mungu ajalie wale ambao wamejalia wamehudhuria na imekuwa ni sababu, Mwenyezi Mungu nao aweke katika mizani yao.